Kizaazaa kilizuka kwenye mazishi ya nduguye gavana wa Kakamega marehemu Silas Barasa katika shule ya Khabondi eneo bunge la Mumias Mashariki baada ya mbunge wa eneo hilo Peter Salasya kufurushwa na wafuasi wa aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Benjamin Washiali.
Vurugu hizo, mtazamaji, zilitokea muda mfupi tu baada ya Salasya kumshambulia mbunge wa eneo hilo Magharibi kwa kupitisha mswada wa kifedha katika bunge la kitaifa, akidai kwamba mswada huo ni wa kuwakandamiza Wakenya, jambo ambalo lilimkera Washiali aliyedai kwamba Salasya ameelekeza kandarasi zote kwa marafiki zake.
Wengine waliohudhuria mazishi hayo ni kiongozi wa Roots Party Profesa George Wajackoyah na naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula.
Tuombe utulivu. Sisi tunajua finance bill ya last year, hiyo finance bill imeumiza sana Wakenya, imeumiza Wakenya kwa wale ambao mambo ya biashara na hata wafanyakazi, na ndio maana tulikuwa tuna expect ya kwamba Treasury ikitengeneza finance bill iangalie ikuwe inafanya revision ile finance bill ya 2024, finance bill ya 2025, so that now tukikuja kwa hii ikuwe ni nafasi mzuri ya Mheshimiwa Rais kuangalia kuhurumia Wakenya.
Serikali hii imeweza kusaidia miwa ifufuke, lakini kulikuwa na wakora walikuwa wameanza kuimport sukari 27,000 metric tons zilikuwa zimeingia. Tukafikiria pamoja na like-minded leaders, tukasema ili tuweze kufungia walaghai wa sukari, tuweze kupandisha ushuru kutoka 7 shillings per kilo ifike 40 shillings per kilo, ili wale walaghai wakose kuleta sukari.
Yale mambo ambayo nimeona watoto wa Wanga waanze kulumbana mbele ya wageni, hiyo sio heshima kwa Mheshimiwa Barasa, na nitasema hivyo.
180.